Umekubamba hatari sana.
Shirika mwafanya nini?
Twafanya kazi ya Bwana katika jimbo la Kigoma, twasonga mbele.
Shirika mwafanya nini?
Huyu ni mwenyekiti wa kigango cha Bukiriro ambayo kwa majina ninaitwa Godian Vincent Busingo. Tumekuja kuratibu na kusafisha shamba la shirika la Mtoto Yesu kijimbo ambalo kwa ukubwa lina ukubwa wa ekari 38. Hivyo tunaendelea kuitunza na kulitengenezea usafi ili lisije likadhurika na moto, na baadaye tunategemea kwamba itakuwa na matunda mazuri kama mnavyoliona linavyoendelea kusitawi. Tumsifu Yesu Kristo. Nimekuja pamoja na watoto wa shirika. Hawa mnaowaona ni baadhi ya watoto, lakini tunao watoto wengi tu ambao tunalitunza na kulihudumia hili shamba la miti. Lengo kubwa baadaye katika uwanja huu tutajenga shule na tutaendelea kuboresha na kuongeza miti zaidi ili kwamba hili shamba lote tuweze kulikamilisha kwa kupanda miti na kujenga shule kwa malengo ya hapo baadaye kwa ajili ya kuinua elimu na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Mnavyotuona hapa tuko na mmoja wa walezi wa shirika ambaye baadaye anaweza akajitambulisha ili kwamba kwa majina aweze kufahamika. Karibu.
Imani katika msalaba. Kwa jina ninaitwa Faustina Charles Gonka, ni mlezi wa Utoto Mtakatifu wa Yesu ngazi ya kigango, lakini pia nikiwa katibu msaidizi ngazi ya jimbo. Tumekuja hapa kwenye eneo la Utoto Mtakatifu wa Yesu kwa ajili ya kuangalia eneo letu ambalo lina ukubwa wa ekari 38. Malengo ya eneo hili ni kwa ajili ya kujenga sekondari ya Utoto Mtakatifu. Lakini pia tumeweza kupanda miti sisi kama watoto kuzungushia eneo lote, lengo la kuendelea kulitunza eneo letu lisije likadhurika. Lakini pia watoto wanaendelea kulitunza eneo hili kama eneo lao kwa malengo ya hapo baadaye, kwa sababu lengo kuu ni kwa ajili ya kujenga sekondari ya Utoto Mtakatifu wa Yesu ambalo litakuwa chini ya uongozi wa kanisa. Hivyo basi mimi kama mlezi na watoto tunaendelea kulihudumia eneo hili kama eneo letu, na tunaendelea kuliongezea miti kila baada ya mwaka miti 2000 ikiwa chini ya uongozi ngazi ya jimbo. Faida ya kupanda miti hii, lengo kuu litatusaidia kuendelea kutunza eneo letu, na zaidi hapo kwa ajili ya faida ya mbao. Wakati tunaanza ujenzi, miti ndiyo itakayotusaidia katika kujenga eneo letu.
Aidha pia tunapenda kutoa shukrani kwa Baba Askofu ambaye alikumkubali mkurugenzi akaja akatuingiza wazo la kutafuta kiwanja kwa ajili ya kujenga shule ambacho sasa tumetanguliza kupanda miti. Tunamshukuru Father Ndizeye tukisema Father Ndizeye asante sana, ambaye leo anaenda kuwa askofu wa jimbo la Kahama. Aidha pia tunapenda kutoa shukrani zetu kwa viongozi wa serikali ya kijiji cha Bukiriro, ambapo tulipopeleka maombi yetu Kuomba eneo la kujenga shule walikuwa tayari kutupatia hilo eneo. Aidha, pia tunapenda kuwashukuru viongozi wote wa kamati tendaji ya kigango cha Bukirilo ambao tuliweza kushirikiana pamoja kuweza kuomba hili eneo na hatimaye tukaweza kufanikiwa. Kwa hiyo tunashukuru pia vijana wa shirika la Mtoto Yesu, pamoja na kwamba ni watoto lakini wanajitoa kikweli ili kwamba kuweza kufanikisha kupanda miti na kulitunza eneo letu. Tunashukuru pia wazazi kwa sababu nao wanawaruhusu watoto kuendelea na shughuli hii ya kutunza hili shamba la Utoto Mtakatifu wa Yesu. Basi kwa pamoja tunasema asante kwa wote waliohusika katika kushughulikia mafanikio haya ambayo kama mnavyoona tumeyapata. Tumsifu Yesu Kristo.
Nishukuru kanisa la kigango cha Mtakatifu Thomas Mtume baada ya kuwa jimbo limeazimia kuweka mradi, kuomba mradi kwa ajili ya ujenzi wa sekondari, tuliweza kushirikiana hadi kufikia hapa. Tunaendelea kushirikiana kwa kazi zilizopo zinazoendelea, lakini pia nikishukuru kamati ya jimbo, PMS kwa ujumla na baba paroko, baada ya kuwa tumeleta hili wazo aliweza kulipokea vizuri. Tunasema asante na tunaendelea kuomba ushirikiano kwa ngazi ya kigango na kijiji husika na parokia nzima kwa ujumla. Imani katika msalaba.
Kwa majina naitwa Elikado Christopher, natokea kigango cha Mtakatifu Thomas Mtume RC Bukiriro. Tunawashukuru viongozi kwa kutupatia eneo hili na sisi tunasema asante.
Kwa majina inaitwa Dorothea Emmanuel. Nawashukuru viongozi kwa kutupatia eneo hili. Asante.
Twende twende. Aliye huko.
Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufikia siku ya leo. Tulingojea sana kwa hamu kubwa kufikia siku ya leo. Mungu ametuongoza kufikia siku ya leo. Mungu katufanikisha kufikia siku ya leo. Tuombeane kwa Mungu, tudumu katika imani Katoliki. Mungu atuzidishie upendo katika maisha yetu yote. Tunaliombea kanisa lake Kristo lizidi kustawi. Viongozi wake Mungu awazidishie baraka zake. Baba Mtakatifu Mungu awazidishie baraka zake. Baba Askofu Mungu amzidishie baraka zake. Maparoko wote Mungu awazidishie baraka zake. Mama Katekista Mungu awazidishie baraka zake. Na walei wote Mungu awazidishie baraka zake. Tuombeane kwa Mungu, tudumu katika imani Katoliki. Mungu atuzidishie upendo katika maisha yetu yote.
Tumekubamba hatari sana.